Warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na mahojiano yetu maalum kutoka hapa maeneo ya Toangoma ambapo tumekuja kwa ajili ya kumstiri ndugu yetu, kaka yetu Ramadhani Ibrahim Tessua ambaye ameweza kuaga dunia jana majira alfajiri katika maeneo haya ya Toangoma. Sheikh Ramadhani Ibrahim Tessua ameweza kuishi na majirani zake hapa katika maeneo haya, na pembeni yangu hapa ni jirani ambaye ataweza kuitambulisha jina lake na namna gani ambavyo anamtambua na kumfahamu Sheikh Ibrahim Ramadhani Tessua. Kaka, habari?
Habari yangu ni nzuri, salama.
Mambo vipi? Hebu tuambie unamfahamu vipi marehemu?
Namfahamu marehemu tangia nimempokea Toangoma alivyohamia. Wakati anaanza ujenzi hapa tuko naye mpaka anahamia. Tuliishi naye vizuri kwa kweli. Ni mkarimu, sio mtu wa kataa kuongea na kila mtu. Basi of course mimi jana nilipokuwa mjini nikasikia tu kwamba fulani jirani yako afariki, mtani wangu, kwa sababu ni watani zangu pale.
Sawa sawa.
Kwa kweli nishtuka, sikuamini kama nilichosikia kitu kama hicho. Ikabidi nitoke mapema mjini nikaja kwenye msiba kuja kutaamini kweli fulani mtani wangu ameondoka. Of course kweli tulimpenda sana kwa mambo yake, kwa ukarimu wake. Kama alivyoongea mzee Peter hapa, kweli tumeishi naye vizuri sana.
Ndio.
Hata mzee Peter wakati anaumwa, asilimia kubwa na alitoa support kubwa sana kwenye kumwangalia. Ilikuwa asubuhi kuna chai ya chupa ya chai kubwa inaenda kwa mzee Peter hapo.
Inawezekana hata nyumbani hawajaipata hiyo chai bado, lakini imeenda kwa mzee Peter.
Of course. Naenda kwa mzee Peter chai kubwa, chupa kubwa ile, naambia mzee Peter, hii chupa utamaliza chai yote hii?
Kiungane nini?
Anakwambia inakunywa hata mpaka jioni.
Sawa sawa.
Kamwambia bana, mwambia mzee Peter vizuri bana, kuishi na unajua Mpare naye sio wachoyo. Ila wanajitahidi kaa na wewe karibu, ndio jirani yetu hiyo.
Lakini Wachaga wachoyo inawezekana.
Wachaga sisi sio wachoyo kabisa. Si wana wakarimu.
Okay.
Ndio maana Wapare na wanakuwa wakarimu hivyo hivyo.
Kwa hiyo mega Wachaga.
Jamii ile ile tu. Ila kwa kweli mimi nilimpenda sana.
Sawa sawa.
Sababu hata siku ya mwisho niliongea naye mimi ni siku ambapo ametupa ndizi na dogo mmoja bodaboda anaitwa Dura. Tukaondoka naye tukapeleka ndizi Ubungo kwa ndugu yake. Tukapeleka ndizi Ubungo.
Hebu rudia kwanza, amekata ndizi akaipandisha kwenye bodaboda
Akakata ndizi siku hiyo hapa. Akasema ndizi napeleka Ubungo.
Ubungo.
Nikamwambia ndugu yangu mtaani, unapeleka ndizi Ubungo mjini hapa balaa kula wewe? Akaambia nampelekea ndugu yangu kule naye akale ndizi, ajua mimi nakaa shamba. Sasa nikamwambia basi kama unapeleka hivyo basi tu na mapapai akaivie kwake. Akasema kule angusha, tukaangusha mapapai mawili tukampelekea. Nilikuwa na bodaboda anaitwa Dura, tukaenda paka pale.
Obviously ambaye atakuwa kapelekewa ndizi hiyo atakuwa ni baba yake, anaitwa Mzee Ibrahim Tessua. Okay.
Jana nikamkuta hapa nikamwambia mzee pole bana. Nikamwambia usio kama mzee anawaza sana, nikamwambia usiwaze sana. Yale pango la Mungu ndo hayo bana.
Sasa.
Tulitamani naye aendelee kuwepo, lakini imefika sehemu imeshindikana.
Sawa sawa.
Nilikojua kwamba naye mtani wangu ni mkarimu kweli kweli. Maana paka jana nikamwambia baba yake hapa, unabeba ndizi, unabeba na bodaboda. Sasa nakununua pale Mabibo tu ndizi. Bodaboda shilingi 10,000.
Inawezekana ameona thamani ya ndizi ni kubwa kuliko ile gharama ya bodaboda kwa ndizi kwenda kwa baba.
Ndio kweli kabisa. Na akajisikia kwamba ndizi hii itoke hapa iende, itoke nyumbani kwangu iende kwake.
Allahu Akbar.
Nikasema bana, Mwenyezi Mungu ambariki tu kwa wema wake alikuwa nao. Kwa kweli sisi majirani tuliishi naye vizuri sana.
Mtazamaji wa An-Nuur Online TV ni miongoni mwa majirani ambao wameweza kuishi na brother Ramadhani Ibrahim Tessua maeneo haya Toangoma. Endelea kufuatilia kipindi chetu maalum kutoka hapa katika maeneo ya mazishi Toangoma jijini Dar es Salaam, ambapo tutaenda kumstiri baadaye ndugu yetu, kaka yetu, jamaa yetu katika makaburi haya ya Toangoma. Akram Tessua, endelea kuungana nami mwanzo hadi mwisho. Asanteni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Bado naendelea na mahojiano yetu maalum katika maeneo haya ya mazishi ya kaka yetu, ndugu yetu, jamaa yetu, kaka Ramadhani Ibrahim Tessua ambaye ameweza kufariki dunia jana katika maeneo haya majira alfajiri. Pembeni yangu hapa na baadhi ya ndugu zake ambao wataweza kuelezea namna gani ambavyo wanamfahamu kaka Ramadhani Ibrahim Tessua. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Pole na msiba.
Nashukuru tumeshapoa.
Kwetu sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Allah na kwake ni marejeo yetu. Hebu tuambie namna gani ambavyo unamfahamu kaka Ramadhani?
Kwanza ndugu yangu, kabla ya yote kwanza, huu ni msiba mkubwa umetukuta. Kwa sababu ndugu Ramadhani ni kama ndugu wa damu, ni binamu yangu. Mama yake na baba yangu ni tumbo moja. Na juzi mwezi huu tarehe za mwanzo mwanzo hapo tuliongozana naye kwenda kumzika mjomba wake ambaye mimi ni babangu mkubwa. Tulienda naye vizuri safari Moshi, tukazika vizuri mpaka tukarudi. Toka hapo hapa katikati kwa kweli sikufanya mawasiliano yoyote. Ila nimepata jana mida ya asubuhi. Imenigusa sana sana. Kwa sababu watu wanavyomfahamu ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu, ni mtu maarufu, anafahamika kwenye vitengo vingi hasa kwenye shule hizi za Kiislamu. Ni watu ambao ni mtu ambaye anafahamika sana. Kwa watu ambao wamesoma Ubungo Islamic pale, nafikiri sio mtu wa sio kitu cha kuhadithia, ni mtu ambaye wanamjua na wanamfahamu. Kwa kweli. Kwa hiyo ni msiba wa watu wengi sana kwa kweli.
Ni miongoni mwa ndugu zake Ramadhani Ibrahim Tesua akielezea namna ambavyo anamfahamu kaka Ibrahim Ramadhani Tesua. Nigeukie upande wa kulia hapa tunaye ndugu yake mwingine atueleze vipi ambavyo wameweza kuishi naye kaka Ibrahim Ramadhani Tesua. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Naomba nikumbushe jina, tuambie ni nani?
Mimi naitwa Muhammad Isa. Yeah.
Tuambie kaka Ramadhani unamfahamu namna gani?
Kaka Ramadhani ni kaka yangu, na kwa upande mwingine ni mtu ambaye nilikuwa nimemweka kwenye malengo yangu, kwa sababu kuna vijana wamemaliza elimu za juu form 4, form 5, 6. Nilitegemea kumuona, ingewezekana akajua kwamba huko mbele anaweza akasaidia vipi, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu ndivyo hayupo tena. Kwa hiyo ni kaka yangu na bado ni mtu ambaye nilikuwa nimemweka moyoni kwa malengo zaidi, lakini leo hayupo. Kwa hiyo kilichobaki ni kumwombea kwa Allah amweke pema huko peponi inshallah.
Allahumma amina inshallah.
Inshallah.
Labda kitu gani cha kipekee ambacho kwake wewe hakiwezi kutoka katika maisha yako?
Kitu ambacho hakiwezi kutoka kwenye maisha ni moyo wake wa imani, kuongea na watu. Kwa sababu nilipata taarifa kuhusu msiba wa kaka wa mjomba wake, aliwaita watu na kuwagawia sadaka na kuwaga vizuri. Kwa hiyo moyo wake aliokuwa nao ni wa kipekee. Sasa leo ndo hatuna tena.
Leo ndio hatunaye tena. Kwetu sisi Waislamu hatuna budi kusema inna lillahi wa inna. Mtazamaji wa Nuru Online TV, tukiwa bado tunaendelea na mahojiano yetu maalum kutoka katika maeneo haya Toangoma, ambapo tumekuja kumstiri kaka yetu ndugu yetu Ramadhani Ibrahim Tesua. Pembeni yangu ninayo ndugu na jamaa na marafiki wa karibu wa kaka Ramadhani Ibrahim Tesua, watatueleza namna ambavyo wanamfahamu. Kaka, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mambo ni safi.
Hebu tuambie msiba huu umeupokea namna gani?
Msiba huu nimepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu marehemu kama kulopita tulikuwa naye kwenye msiba babangu mimi hapa. Kwa hiyo tulipoachana pale ndio hatujaonana, hatujawasiliana, ndio jana napata taarifa za msiba. Kwa hiyo nimeumia sana.
Namna gani ambavyo ulikuwa unamfahamu kaka Ibrahim Ramadhani Tesua?
Kaka yetu nilikuwa namfahamu kama mtu mkarimu, mcheshi, nampenda kila mtu. Ndio kama hivyo.
Ni miongoni mwa ndugu zake Ramadhani Ibrahim Tesua ukieleza namna ambavyo anamfahamu marehemu. Hebu tuungane na ndugu yake upande wa pili hapa tueleze namna gani ambavyo anamfahamu ndugu Ramadhani Ibrahim Tesua.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuambie vipi umeweza kupokea msiba huu?
Au ni msiba mzito kwenye familia, hasa kwa sisi wana ndugu, kwa sababu marehemu kiukweli ameacha pengo.
Pengo lake litaweza kuzibika, lakini ndio hivyo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Vipi ambavyo umeweza kupokea na namna gani ambavyo umeweza kumfahamu tangu mwanzo mpaka sasa mauti umeweza kumkuta?
Kiukweli marehemu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa msikivu. Pale unapompelekea jambo lako alikuwa mwepesi wa kulipokea. Unapohitaji kupewa ushauri anatoa ushauri. Kama kuna sehemu ambayo anaweza kama kuna jambo linalomshinda anaangalia namna hata kukusogeza mbele, kwa sababu hata hivi hapa nadhani wiki moja iliyopita tulikuwa naye msibani kwa baba yetu mkubwa, na kuna jambo fulani la kifamilia ambalo tulikuwa tunalijadili mimi na yeye. Akaniambia yeye lipo juu ya uwezo wake, akanishauri kwamba nisogee kwa ndugu yake ambaye ni mkubwa wake, kwamba anaweza akanisaidia kulitatua hilo ni tatizo ambalo lipo kwenye kifamilia. Bahati mbaya ndio kama hivyo amefariki kabla hatuja. Na juzi siku moja kabla nilimcheki kwenye simu, lakini simu yake haikujibiwa. Nadhani ndio hivyo, labda alikuwa na ameshazidiwa au sijui imekuwaje. Jana ndo nimepigiwa simu naambiwa kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwetu sisi hatuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Allah na kwake ni marejeo yetu. Mtazamaji, endelea kuungana nami katika mahojiano haya maalum kutoka maeneo haya Toangoma, tuweze kuona namna ambavyo ndugu jamaa na marafiki watatoa salamu za rambirambi za jinsi ambavyo wanamfahamu kaka Ramadhani Ibrahim Tessua. Endelea kuungana nami mwanzo hadi mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea na mahojiano yetu maalum kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameweza kufika katika maombolezo haya ya ndugu yetu kaka yetu Ramadhani Ibrahim Tessua. Pembeni hapa ninaye jamaa yake mwingine ambaye ataitambulisha na atuambie yeye ni nani katika familia hii. Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi.
Kwa jina nani na katika familia hii ni nani?
Mimi naitwa Yahaya Athman na huyo aliyefariki mimi binamu yangu. Ndio.
Taarifa za msiba umezipokea vipi?
Hii taarifa za msiba nilipokea kwa mshtuko kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa naye kwenye mazishi ya babangu mzazi. Hasa hapa katikati sijapata taarifa zozote za ugonjwa, afu jana mida ya saa 4 asubuhi napata taarifa ya msiba. Kwa hiyo nilipokea kwa mshtuko kidogo.
Vipi ambavyo unamfahamu marehemu?
Mimi marehemu namfahamu, simfahamu kwa undani sana. Ila mimi ninavyomfahamu yule ni mtu wa watu. Alafu ni mtu wa kujitoa katika matukio. Kwenye raha tuko naye, kwenye shida tuko naye. Na pia anapenda kuambatana na mke wake katika matukio yote ya shida na raha. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu kama ndugu.
Mtazamaji, ni ndugu wa marehemu akiwa anaelezea namna ambavyo anamfahamu kaka Ramadhani Ibrahim Tessua.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani na umepokea vipi taarifa hizi za msiba?
Kwa majina naitwa Mwalimu Sihoja Ponzi. Nimepokea kwa masikitiko makubwa. Nimekuja hapa kumfariji mwalimu mwenzangu Mwalimu Shabani Tessua ambaye amefiwa na kaka yake.
Nashukuru sana.
Naitwa Asha Habibu, ni binamu yake na marehemu.
Vipi taarifa za msiba umezipokea?
Taarifa za msiba kweli nimezipata kwa masikitiko makubwa sana.
Vipi ambavyo unamfahamu? Unamfahamu vipi marehemu? Marehemu unamfahamu vipi?
Marehemu namfahamu kama binamu yangu. Nimeishi naye vizuri binamu yangu kwa amani na upendo, na binamu yangu alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye hana ubinafsi, alikuwa mpenzi wa watu binamu yangu. Kwa kweli sina la zaidi, na kilichobaki kumwombea dua tu binamu yangu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Jambo gani ambalo hutalisahau kwake?
Amin. Kwa kweli ni mengi sana, siwezi kuyaongea. Namwombea dua tu, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Tambulishe jina, utuambie nani na umepokea vipi taarifa hii ya msiba.
Alifariki ni mjomba wangu, nimezipokea kwa masikitiko taarifa za msiba. Maana tumeambiwa jana ndo amefariki asubuhi. Kwa hiyo tumepokea kwa masikitiko sana.
Jambo gani la kipekee ambalo nahisi kwako hutolisahau kutoka kwake?
Yaani kwa kweli, kwa kuwa ni anko wangu, lazima nitakuwa simsahau, sitoweza kumsahau. Tunaishi pamoja vizuri kwa kushirikiana.
Naitwa Madam Fatma toka Alfurukani Sekondari. Sio siri, ili ni huu msiba mzito sana. Yaani si hatuamini, mimi siamini kilichotokea kama ni kweli, yani naona kama sio kweli hivi. Yaani nashindwa kuzungumzia pengo lililobakia ni kubwa mno.
Madam Fatma, tuambie jinsi ambavyo unamfahamu Tesua.
Namfahamu ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni baba, yani ni mlezi kweli kweli. Yaani mtu asiyebagua, mtu anayependa watu. Nashindwa hata nielezee vipi, lakini ni mtu ambaye wa muhimu mno.
Kitu gani cha pekee ambacho kwako kitabaki kama pengo la wosia kwako?
Na kiuhalisia, kwa sababu alikuwa ni baba, nashindwa kuzungumzia kitu kingine. Alikuwa mlezi. Sijui nitaonaje yale mazingira nitakapofika pale ofisini. Sijui nitaonaje. Kwa sababu alikuwa sio mbaguzi kwamba atakutreat vibaya. Yaani wote wote walikuwa wanachukulia kama ni watu wote, yaani kuna usawa na mambo mengine yote, yani alikuwa anaenda inavyotakiwa. Hakupenda mtu aonewe. Hicho ni kitu kikubwa sana. Haya, shukrani.
Mimi naitwa Kodawa Kezia Tesua, ni marehemu, alikuwa ni kaka yangu, mtoto wa baba mkubwa.
Taarifa hizi za msiba umezipokea vipi?
Mimi nilizipokea nikiwa nyumbani kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu sikutarajia wala sikusikia taarifa yoyote ya kuumwa ama tatizo lolote kwake.
Umeishi na marehemu kwa muda mrefu, jambo gani ambalo unahisi unaweza ukawa umejifunza kutoka kwake?
Mimi nimejifunza kitu kikubwa. Marehemu alikuwa ni mtu ambaye hana papara tuseme. Ukimuuliza kitu chochote au mkiongea kitu chochote, japo kukutana si mara nyingi, lakini alikuwa ananifurahisha alivyokuwa anaweza kuongea kwa utaratibu, kujibu hoja kwa utaratibu, na pia kutoka kwa wanafunzi wake ambao ninawafahamu ni marafiki wa mdogo wangu, alikuwa ni mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nimejifunza hicho kutoka kwake, kutokuwa na papara kwenye kujibu vitu.
Labda jambo gani la kipekee ambalo unahisi kwako sasa ni pengo kwa kuondokewa na kakako?
Mimi ninahisi ni pengo kwa sababu kwenye familia alikuwa ni kaka mmoja wa kaka zetu wakubwa ambao katika matatizo yoyote, katika furaha zozote, kama ni kuuguliwa, ilikuwa ni watu wa kwanza wa kuongea nao. Kwa hiyo ni pengo kwa kweli ameacha kwenye familia kwa ujumla.
Naitwa Mwanaisha Rasuli. Nimepokea msiba huu kwa majonzi sana, kwa sababu kaka yangu nilikuwa naye juzi tu kwenye msiba wa baba yetu mkubwa, na tuliongea mengi sana kwa furaha, pamoja na kwamba tulikuwa kwenye msiba, lakini bado tulikuwa tunaliwazana, tulishauriana mengi sana. Kwa hiyo jana nilipopokea taarifa za msiba wake, kusema kweli niliumia sana, lakini hatuna budi kupokea na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa sababu hii ni njia ya wote. Tumuombee tu dua kwa Mwenyezi Mungu, na sote ndio njia yetu.
Jambo gani ambalo hutolisahau katika maisha yako ambayo alifanya kwako?
Ni mengi sana, kwa sababu ni kaka yangu, yapo mengi sana.
Siwezi kuyaelezea kwa hapa, lakini ni mengi mno.
Lipi neno la mwisho ambalo unaweza ukalitoa kwa ajili ya kuwafariji?
Na
Neno gani la mwisho ambalo unaweza ukalitoa kwa ajili ya kuwafariji waliopo, lakini hata kwa watoto waliopo?
cha kwanza tumwombee dua ndugu yetu, na pia niwaambie ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu tuliobaki, tujitafakari sisi, kwa sababu mwenzetu kishatangulia, sisi tumebakia. Tuangalie ni kwa nini Mwenyezi Mungu atubakisha mpaka sasa hivi. Hivyo basi tufanye ibada ili na sisi tukiondoka tutajwe kwa mema kama anapotajwa yeye, kwa sababu ni mengi tumeyasikia juu yake yeye. Kwa hiyo na sisi tuige mfano wake yeye, ili tuwe historia nzuri kama yeye ambavyo ameacha historia nyuma. Na.